Hali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Paula mwana wa Kajala na Mange Kimambi, dada wa taifa hili bana. Moja ya story ambayo imezungumziwa sana ni video ya Paula Kajala akizungumza kuhusu maendeleo yake ya shule. Amekuja na kufunguka hayo baada ya kuulizwa vipi kuhusu shule, na alikuja akajibu ya kwamba yeye bado ni mwanafunzi, bado anaendelea kusoma bana. Paula amesisitiza kwamba huwa anasoma asubuhi, yani vipindi vyake huwa ni asubuhi, kabla hajaingia kwenye mishemishe zake huwa anaingia online anasoma, zeni anaingia kwenye mishemishe zake. Lakini Mange Kimambi hajamwacha salama kabisa, amekuja na kuandika mazito baada ya kauli hiyo na video hiyo kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Mange Kimambi bana, kupitia app yake ya Mange Kimambi hapo amekuja na kuandika haya hapa baada tu ya video hiyo kuzungumziwa na watu wengi. Kupitia app ya Mange Kimambi amesema hivi: Paula akasema anasoma. Paula akasema anasoma, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Bwana, hebu tuache kidogo. Bwana, hebu tuache kidogo. Labda kama anasoma online ya Instagram, TikTok na Snapchat. Anavyoisema hiyo degree kama vile ni rahisi kuipata kama kugeuza chapati. Anavyosema hiyo degree bana. Anafikiri ni kitu rahisi rahisi tu, yani kama kitendo cha kugeuza chapati chacha. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi bana. Anavyosema degree bana. Baada ya kuzungumza maneno hayo Paula, Mange Kimambi amekuja na kufunguka hayo. Lakini nasi tukasema tusio wachoyo, tukusogezee moja ya video hii hapo ambao Mange Kimambi naye ameamua kuiposti na sisi tunaamua kuiposti hapo akizungumza Paula Kajala. Hebu tutazame moja ya video hii hapa, tukirejea tutasoma komenti za wadau wamesema nini.
So kweli mimi nasoma online na siku yani hivyo wataona nimegraduate, nimepata my degree, yeah. Maltepe University. Yeah. Vipindi vyangu vyote ni vya asubuhi. Kwa hiyo kabla sijatoka nyumbani nakuwa nasoma online class.
Baada ya kutazama video hii hapo, nadhani umemsikiliza Paula mwana wa Kajala akizungumzia sakata hilo na kufunguka ya kwamba kabisa kutoka moyoni kwake amesema yeye ni bado ni mwanafunzi. Naona ameelezea jinsi gani anavyosoma, anasoma chuo gani, nadhani umesikia hapo. Lakini na wadau mbalimbali walikuja akaanza kuweka komenti zao katika ukurasa huu wa Mange Kimambi, na huyu hapa tutaanza na huyu Lilian alikuja akasema hivi: na anapataje degree form 4 na form 6 zote alifeli, akaweka emoji za kucheka. Ndoto zingine bana. Oh. PAULA form 4, form 6 zote umefeli afu unapata degree. Lakini hii hapa mwingine alikuja akasema hivi, Zaza huyu anasema hivi, anasoma degree yake kukata mauno Insta, anasoma degree yake ya kukata mauno Insta, zeni wajanja wanampandisha ndege kwenda kumfanyia field vizuri. Sijuzi tu mmemwona Jux kaenda kumfanyia field. Oh, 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 oh. Jamani. Eti anasoma degree afu wauni wanampandisha ndege kwenda kumfanyia field. Jux naye ni mmoja wapo watu ambao wamemfanyia field, yani maneno ya Zaza bana. Oho. Lakini huyu hapa Lidainesi bana alikuja akasema hivi, huyu hajawahi kusoma, hata huko chini alikuwa na grupu lake la walikuwa watano. Walimu walisha give up, maana hata wazazi wakiwaita walikuwa hawaendi. Waliamua kupokea school fees kutohangaika nao. Waliamua kupokea school fees na kutohangaika nao. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, jamani, degree sio kucheza na kuimba huko TikTok na Instagram. Jamani, degree sio kuimba na kucheza huko TikTok na Instagram. Huyu inaonekana anaijua degree. Anakuambia kabisa sio kuimba. Lakini huyu hapa alikuja akasema, ui, mbafu sana huyu. Mie kupata degree sio mchezo jamani, inabidi ukaze makalio kweli kweli. Mbavu sana huyu. Mie kupata degree sio mchezo, inabidi ukaze makalio sana. Yaani kalio lenyewe mpaka linaota sugu. Kuipata degree, wadau wanasema hivyo kwenye komenti. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, anasoma online class in hii drama huyu, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, hayupo peke yake, na mimi mwenyewe nasoma online class Chuo kinaitwa Dar es Salaam Institute of Technology. Huyu mdau anasema hivyo, na hayupo peke yake, wanasoma online. Akaweka emoji zake za kucheka, lakini huyu hapa alikuja akasema hivi kanaviongea kama vile degree ni kutenga mahalage. Oh. Ehe, lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Na mtu mwenzie mtoto wa Manara yupo chuo hicho hicho Uturuki na yupo school na yupo chuo sasa hivi, yeye hivi online class hapo tu Rayvanny kakata mawasiliano na Fuse, ndo wanaona uchungu hela yao kulipa shule, wameona wafungue duka tu. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti naye za kucheka, alafu mkavu hana hata haya. Eti alafu mkavu hana hata haya. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari nyingine.